Straight away ni wakati wa kumtafuta Linet sasa katika Penzi Mita, tuangalie kama tutampata ama itakuwa namna gani. Paulo, mahali popote ulipo pale, ni kazi yako tunaifanya leo hii baba.
Wacha tukumalizie kazi leo.
Wacha tukumalizie kazi.
Wacha uone hasa wewe, hoping kwamba umefanya hivi, umefunga vidole. Tuone kama tampata Linet.
Huyo.
Kesho.
Oh, familia ya Kristo.
Kesho. Naiona
Kesho, kesho
iliyopangwa na Baba.
kabisa. Halo.
Yes.
Vipi habari ya leo Linet?
Niko salama. Naongea.
Unaongea na Alex Mwakideu na Emmanuel Mwashumbe. Sisi ni watangazaji kutoka Radio 47. Umewahi kusikiliza Radio 47?
Eh, kabisa.
Jamani, kwanza kabisa nikwambie kwamba ule wimbo nimeusikia tukikupigia simu, eh? Umenibariki sana. Ule wimbo wa kesho.
Naiona kesho.
Naiona kesho iliyopangwa na Baba.
Hiyo basi imetubariki sana hapa studioni na Mwashumbe.
Asante sana.
Umeipata vipi hiyo song, eh?
Iko salama, nilidownload tu.
Ali download.
Oh, umedownload tu, eh?
Yeah.
Unampenda sana huyo msanii eh?
Nampenda kabisa.
Ama hii nyimbo kwani ni kana kwamba hii nyimbo inakuongelesha kitu, yani kuna kesho unaiona kwamba kuna mazuri yanakuja kesho. Kwani hii kesho ni kitu gani unangojea Linet?
Kuna message napata kwa huo wimbo kabisa.
Message gani dadangu?
Maanake adui wamekuwa wengi sasa, nikiusikiza huo wimbo nasikia ni kama unanijenga pahali.
Ndio. Amina, amina, amina. Umeokoka mama?
Kwa hivyo wewe ni dada katika Yesu.
Kabisa. Mimi nampenda Yesu.
Umeokoka kuanzia lini mama?
Amina, amina.
Imekuwa 2012.
Oh, 2012.
2012. Ah, miaka mingi hiyo.
2012 ndio sasa nilizaliwa upya kabisa, nimtumikie Yesu.
Oh, asante, amen.
Amina, amina. Unamsikiliza Eva Mwalili?
Namsikiza kabisa asubuhi mapema, ile injili anakuwa nayo huwa inanijenga kabisa kila siku asubuhi.
Unampenda Mama Taifa? Amina, amina, amina.
Amen, dada Linet.
Sasa Linet, eh?
Asante. Aha.
Hata nimekupenda wewe, ni msikilizaji wetu na Mungu aendelee kukubariki.
Asanteni sana,
Sisi hatuna muda mrefu, hatuna haja kukupotezea wakati mama.
nashukuru.
Kuna tu mwanadada hapa ambaye ametutumia SMS asubuhi, anasema kwamba yeye ni mwanakwaya
Aha. Aha.
na anasema kwamba anakujua, na anasema anaitwa Janet
Anaitwa nani?
Janet.
Janet kutoka Kitale.
Kitale Matunda.
Aha.
Anasema yeye ni mwanakwaya na anakujua
Aha.
na anajua wewe ni msichana ambaye umetulia sana,
Nashukuru.
lakini anasema
Aha.
bwanake to be, yani husband to be, sasa wako na uchumba, eh?
Aha.
Sasa huyu husband to be ni kama ambaye anakudanganya,
Aha.
anakutongoza na hakwambii ukweli, manake tayari washakwenda nyumbani, washaonana na familia na wazazi, hata wanapanga harusi mwaka ujao.
Mhm. Mhm. Aha.
So alikuwa anataka kukwambia uachane tu na huyo bwanake, manake anakudanganya.
Aha.
Anaitwa Indimuli.
Amesema huyo msichana anaitwa nani?
Janet.
Janet.
Janet. Janet kutoka
Matunda Kitale.
Kitale.
Anatoka Matunda Kitale. Na huyo bwanake anaitwa nani?
Yes.
Indimuli, anaitwa Indimuli.
Sijajua mtu yeyote mwenye anaitwa Indimuli.
Manake ni SMS imekuja hapa hivi na sasa unajua tukiipata sio
Oh.
Maybe angewapa jina lingine, lakini Indimuli on my book list sina mtu anaitwa Indimuli.
tunapenda.
Oh, okay.
Unajua dada Janet, dada Janet haina shida.
Mm-mm.
Kile kitu tunafanyaga tukitumiwa SMS eh?
Aha. Na huyo Janet yuaitwa nani jina lingine?
Ndio nakwambia.
Amesema tu Janet wa Matunda Kitale, amesema yeye ni mwanakwaya, hakutuambia mambo mengi sana.
Mhm.
Hata sisi pia hatukutaka mambo mengi kabla tuja confirm na wewe. Unajua ni vizuri kuconfirm.
Yeah.
Ni vizuri kupigia mtu simu una confirm kama haya mambo ni ya ukweli ama huyu Janet anatuchezea.
Kwanza ukweli. Aha.
That's why tukakupigia simu mam.
Na contacts zangu alipataje?
Sema tutumia contact zako, si ni mtu amesema anakujua, ni mtu ambaye amesema ni mwanakwaya. Sasa kwa sababu ni mwanakwaya, maybe contact zako amezipata tu, ama maybe
Aha.
alizipata kutoka kwa Indimuli.
Angewapa jina lingine. Kusema ukweli, Sijajua mtu yeyote mwenye anaitwa Indimuli.
Yes. Yes.
Though I have a man from Bungoma, not from Kitale.
Oh, you have a man from Bungoma.
Oh.
Yeah, I have a man from Bungoma.
Yes.
Alikuwa na wife earlier before ex, eh?
Okay.
Alikuwa akiniambia huyo wife alikuwa anaitwa Janet.
Oh.
Ehe, then wakakosana, but jina lake sio Indimuli.
Ni nani huyu?
Ngoja nikuulize aje, ngoja nikuulize aje Linet.
Anaitwa nani wa Bungoma?
Huyo mwenye anatoka Bungoma anaitwa Tony.
Oh, Tony.
Tony.
Tony, yeah.
So Tony ndo mpenzi wako.
Oh.
Anatoka Bungoma Kiminini, sio Kitale.
Ndo nauliza.
Okay.
Mimi ndio ninatoka Kitale. Mimi natoka Kitale.
Okay.
Ndo nauliza aje Linet.
Yeah.
Kwa hivyo Tony kwa hivi sasa ndio sweetheart wako.
Yeah.
Huyo ndo mpenzi wako.
Ndio.
Ndio mtu mna date kwa hivi sasa. Ndio ndugu katika Yesu ambaye mko na yeye.
Sio Indimuli.
Yeye pia ameokoka.
Ndio najaribu kumleta katika Injili kwa sababu ninaona alikuwa ame backslide.
Amina.
Okay, amen.
Amina, amina.
Ningelipenda pia yeye akanyage penye mimi nakanyaga.
Kabisa kabisa kabisa. Na mimi mwenyewe na Mwashumbe hapa studioni tunakutakia kila laheri my dear.
Asante.
Make sure umemleta Tony wa Bungoma kwa Injili.
Yeah.
Huyu Janet mambo yake tutamkomesha.
Na tutamkomesha.
Ndio.
Manake mimi sitaki kukuharibia kabisa.
Tutamkomesha.
Wewe shikilia hapo hapo.
Sawa.
Na Mungu abariki uhusiano wako na Tony. Harusi mnapanga lini mam?
Okay, though bado hatujafikia pale, but ndio hiyo sasa tuko katika hiyo mikakati.
Kwanza hata washakutana.
Kanisa limewambia apangilie, lazima tufanye ndoa.
Kwanza hata mshakutana na Tony, mkaketi chini, mkakunywa hata kasoda, mkaenda out, mkazungumza maneno.
Tushaikutana.
Ndio.
Ehe.
Twice, mara mbili hivi.
Ehe.
Okay.
Though yuko mbali kikazi na mimi niko huku nyumbani Kitale.
Na hii twice
Okay.
Sasa kuna wakati aliniita hadi mahali penye anafanya kazi, nikaenda nikamuona, tukaonana, tukaongea, tukapanga.
ulimtembelea? Wow.
Oh, huko ni Bungoma?
So ni ile tu hali mi nimerudi huku nyumbani na mngoja aje nyumbani.
Bungoma.
Oh.
Alikuita Bungoma?
No, mahali yuko kikazi.
Eh. Oh, huko ni wapi?
Ako side za Kinangop.
Oh, Kinangop pale.
Kinangop.
Kwa hivyo ulienda mpaka Kinangop.
Yeah. Yeah.
Asante mami.
Kwa hivyo ulipoenda Kinangop kama kawaida, unajua tena kutoka Kitale mpaka Kinangop ni mbali. Kwa hivyo ulienda na ukalala huko
Ni mbali. Nililala huko.
kwa Tony nyumbani kwake.
Yeah.
Ulipokuwa katika ile nyumba uliona kama ni ukweli ni mtu ambaye yuko sawa sawa ama ni mtu anakuenjoy, maybe yuko na mtu pale Kinangop?
Sasa mara ya kwanza wakati nilienda alikuwa tu sawa.
Eh.
Mm.
So by the second round nimekuwa huko the end of last month, eh?
Eh.
Yes.
Nikafika kule, lakini kuna vile nilimkuta na tumakosa kidogo kidogo, but vile nimerudi nyumbani
Eh.
Yes.
amenikataza. Kuna msichana anamsumbua, ni yule msichana ndio anamtaka, lakini yeye hana shughuli na yeye, kwa sababu yule msichana wakati nilifuatilia profile ya mpenzi wangu kwa Facebook
Eh.
Yes.
anampostia mpaka picha zake. So nilijaribu kufuatilia huyo msichana, nikamuuliza, akaniambia yeye alijua Tony earlier before me. So
Okay.
Asante.
nilimuuliza uhusiano gani mko nao na yeye, kama ni mpenzi wako basi mimi nimwachilie roho safi.
Asante.
Akanyamaza. So wakati nilijaribu kuuliza Tony, Tony akaniambia huyo msichana tu ndio mwenye anajaribu kumtafuta, lakini yeye hana shughuli na yeye.
Asante sana Linet dada yangu,
Sawa my dear.
Yeah.
na kutakia kila laheri katika mapenzi yako na Tony, na Mungu awabariki sana my sister.
Nashukuru sana kwa simu yenu.
Na ukienda Kinangop tena umsalimie Tony, eh?
Asante.
Nitashukuru sana.
Unaenda lini tena huko?
Okay, alitaka niende but kwa sababu ya ile hasira ya zile vitu nilikutana nazo nilimwambia anipe muda nitulie kidogo.
Sawa sawa my dear.
Asante Madam Linet. Thank you Madam Linet.
Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru kwa wakati wenu.
Asante. Mungu akubariki sana.
Pia nanyi.
Thank you very much.
Asante. All right. Bwana ni mwema.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila oh, waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafungika.
Oh, kweli milango ya gereza this time ikafungika, milango ya gereza this time ikafungika.
Paulo, are you Tony?
Yes. Ah, no.
Unaishi Kinangop?
No.
Umekuwa visited of late?
Hapana.
Mambo ni mangapi?
Matatu.
Ya kwanza,
Hanipendi,
Ya pili,
Ya pili,
hanitaki, ananichukia.
ya tatu, basi.
wacha nikwambie Paulo, eh?
Yes.
Shikilia Injili.
Yes.
Shikilia Injili. Wakati unatoka nje ya Injili,
Yes.
Mungu anakupiga kiboko, anakupiga kiboko.
Mungu hayuko, anakupiga kiboko kidogo.
Asante.
Shikilia Injili alafu utapona.
Uliamua